Karibu sana kwenye makala yetu ya kipindi chetu cha Jarida la Wanawake. Siku hii ya leo tuko Tanzania kwenye jiji la Dar es Salaam, lakini mwisho wa siku unaambiwa kwamba dunia ni kama kijiji, na wanakuambia sasa hivi dunia ni kama kijiji, iko kiganjani kwako. Unajua ni jinsi gani hiyo dunia kama kijiji iko kiganjani kwako? Naitwa Blandina Sembo, hapo ulipo usiondoke, kwani mtaalamu wetu leo anatuambia ni kweli Blandina, dunia ni kama kijiji, kwa sababu tu teknolojia imekuwa. Teknolojia nayo yeye, najua huwezi kudhani kama mwanamke anaweza kuwa na teknolojia ya kuweka dunia iwe kama kijiji, lakini mwanamke yeye amejitahidi. Anakuambia hivi, hakuna cha mwanaume wala cha mwanamke. Kwanza mwanamke ndio anaweza zaidi. Hapo ulipo usiondoke, kwani mwisho wa siku nawe utajiona kweli kijijini kwako ulipo, lakini mwisho wa siku uko kwenye uko ulimwenguni, hayo mancha huko juu juu. Usiondoke. Dada Zaituni, karibu sana kwenye makala yetu ya kipindi chetu cha Jarida la Wanawake. Kwanza ni mwana teknolojia, alafu utaambia hii teknolojia. Tunajua teknolojia inafanywa na wanaume, mwanamke, wewe umeingia kwenye teknolojia, ilikuwaje?
Mimi ni mtaalamu wa masuala ya teknolojia na shirika letu linahusika kuempower, kuwawezesha wanawake kwenye masuala mbalimbali ya teknolojia katika elimu mbalimbali za kiteknolojia.
Huyu Zainab ametoka nyumbani, ameanza shule. Shule ulienda lini? Ulikuwa unasomea nini na ulikuwa na ndoto ya kuwa nani?
Ndiyo, asante ndugu mtangazaji. Nilianza kusoma chekechea, ilikuwa ni Tanga huko. Kwa hiyo nilisoma tu chekechea shule za kawaida hizi, tunasema shule za serikali. Na baadaye nikasoma shule ya msingi ya serikali na baadaye nikasoma sekondari, ilikuwa ni Mtwara. Nilisoma sekondari shule moja inaitwa Ndanda Mtwara na baadaye nikasoma high school. Ilikuwa ni Mtwara huko huko, shule inaitwa Mtwara Girls. Sasa labda wakati niko sekondari nilikuwa nasoma masomo ya arts pamoja na science pamoja. Lakini baadaye nilivyokuwa, ndoto yangu ilikuwa napenda sana mambo ya science, kusoma science. Wakati huo nilikuwa napenda sana kusomea labda udaktari na kadhalika. Lakini ni matokeo yangu yalivyokuja kutoka kwamba niende kusoma high school, nilisoma masomo ya arts.
High school ukimaanisha form 5 na form 6.
Form 5 na form 6. Kwa hiyo nilisoma masomo ya arts. Kwa hiyo sasa pale nikaona sasa hapa siwezi tena kusoma mambo ya udaktari yale. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, baada ya kumaliza ndo nikaenda chuo. Chuo nilisoma Kilimanjaro. Nilisoma sasa chuoni kule ndio nilianza haya masuala ya IT pamoja nikiwa nasoma sasa form 5 na form 6 nilianza kwa sababu wanasema IT sio haihitaji mtu ambaye awe amesoma science tu. Mtu yeyote anaweza kuanza kujifunza IT na akaendelea. Sasa labda wakati sasa baada ya kumaliza form 6 sasa nilipoanza sasa masomo yangu kule ilikuwa ni Marangu Teachers College. Kwa hiyo pale nilikuwa kule Kilimanjaro nilikuwa nafundishwa masomo ya jinsi ya kufundisha, yani kama mwalimu, lakini unatakiwa uchague masomo ambayo utakuwa unafundisha zaidi. Kwa katika masomo mengi mengi ambayo tulikuwa tunafanya pale chuoni, somo moja wapo ilikuwa ni IT. Kwa hiyo wakati ule ndo nikaiona fursa. Kwa sababu nakumbuka kwenye hicho chuo nilichokuwa nasoma, kulikuwa kuna wamepata msaada mkubwa sana kutoka serikalini wa kompyuta hizi. Nyingi sana, yani tulikuwa tuna wanasema laboratory ina kompyuta zaidi ya 50 na kuna internet. Zina kila kitu kinachohitajika kwenye IT na walimu wapo, na walimu wengine walikuwa wanatoka nje ya nchi wapo pale. Lakini kwa wakati huo kwa kweli wanafunzi wengi hawakuwa na mwamko kuona kwamba hii ni fursa tunaweza tukaendelea kujifunza masuala ya IT na kadhalika. Kwa hiyo mimi nilikuwa mmoja kati ya wachache sana na ambao tulikuwa tunakwenda pale kusoma ndani ya kile chumba cha tulikuwa tunaita computer lab. Tulikuwa tunakwenda ili tufundishwe. Yaani kwa kweli mwanamke nilikuwa peke yangu. Karibia wote tulikuwa wanaume pale walikuwa wanakuja wanaume around 7 hivi. Wanaume kama 7 na mwanamke nilikuwa ni mimi peke yangu ndio nilikuwa nafanya juhudi. Unajua maisha ya chuo tunasema kwamba husukumwi, hakuna anayekufuatilia, ni wewe mwenyewe kujiongeza, wewe mwenyewe kuonyesha juhudi na kadhalika, ndio unapata msaada.
Unataka nini?
Kwa hiyo mwalimu yuko muda wote mle, ukifika pale ndo anakufundisha, kwa sababu uko nje kulikuwa na madarasa mengine ya elimu ya kawaida jinsi ya kufundisha. Lakini pale kwenye ile computer lab ndo tulikuwa tunafundishwa sasa zile fursa zenyewe za IT na IT yenyewe kwa ujumla. Sasa wanawake wengi walikuwa hawaendi kwenye kile chumba, walikuwa hawaendi. Yani walikuwa wanaamini kwamba hapana, haya mambo zaidi labda wanaume au ni magumu. Wengi sana walikuwa wanaamini ni magumu kwa sababu wamejengewa hayo mawazo kwamba ndio anajua kwamba hii IT labda ni mahesabu tu au yani ni mambo magumu ambayo hayawezekani.
Ameshaona siwezi, siwezi.
Sio kweli.
Kwa sababu mimi nilikuwa naenda na nilikuwa nafundishwa na nilikuwa naelewa. Kwa sababu kikubwa kwenye IT kinachohitajika ni tunasema ni vile vifaa, kompyuta zile zipo na zipo kompyuta zenye ubora zilikuwepo, na je, mtu wa kukufundisha mwalimu yupo, alikuwepo. Kwa hiyo hakuna yani kitu ambacho tena hakiwezekani kati ya hapo. Kwa hiyo nilikwenda na nilikuwa nasoma sana, nasoma sana. Baada ya hapo nilikwenda tena kusoma sasa chuo kikuu cha Arusha, Arusha University. Kwa kule Arusha University na kwenyewe pia ilikuwa vile vile, lakini kule kidogo kulikuwa na changamoto kwa sababu ni chuo cha private, hawakuwa na vifaa kama vile ambavyo vilikuwepo kule
Huku serikalini.
Ndiyo, kwa sababu kule serikalini wakati huo serikali na yenyewe ndio ilikuwa imeanza mkakati wa kuwezesha hizi nanili vyuo mbalimbali vya umma kwenye masuala ya tehama. Wanasema wenyewe tehama. Kwa hiyo kule kulikuwa kuna vifaa zaidi, lakini huku kwa sababu ni private vilikuwepo, lakini sio kama kule.
Na ukivihitaji labda ununue mwenyewe sasa vya kwako.
Ndiyo, ndiyo. Kwa hiyo wakati huo tayari nilikuwa nimeshaanza mimi mwenyewe kujiwekeza mimi mwenyewe. Kwa hiyo vifaa vingi nilikuwa navyo mimi mwenyewe, kwa hiyo nilikuwa tunapata elimu na mimi mwenyewe sasa ndo nikawa nafanyaje najiendeleza mimi mwenyewe sasa binafsi. Unajua kwenye masuala haya ya teknolojia, ndio unahitaji vifaa, unahitaji mwalimu wa kukuelekeza, lakini mwisho wa siku inabidi ni wewe mwenyewe ndio uongeze juhudi zaidi katika kile ambacho unakitaka.
Wazazi wako walikuelewa wakati ulienda kusomea masuala ya teknolojia? Kwa sababu wengi wanataka labda uwe mwalimu, nesi, daktari.
Ndiyo, ndiyo,
Wazazi wako waliichukuliaje kwamba huyu Zainab anaenda, Zaituni anaenda kusomea masuala ya teknolojia?
ndiyo. Ndiyo, walinielewa na hata kweli kwetu walipenda sana ningefanya kazi zile za ualimu, yani zaidi tu ualimu. Na kwa sababu nilikuwa tayari niko kwenye system ya serikali, nilifanya hiyo kazi na yani baada ya pale ilikuwa ni system, mnachukuliwa mnapelekwa shuleni. Sasa baada ya kupelekwa shuleni, tulivyofika kule shuleni nikaona mambo kidogo yanabadilika. Kipindi hicho ndio shule hizi za kata kata zimeanzishwa, kwa hiyo shule ziko nyingi, ajira iko nyingi tu. Kwa hiyo nilivyoona sasa nakwenda shuleni, nikaona sasa mambo ninayo system ninayokutana nayo kule inanitoa kwenye kile ninachopenda kukifanya katika maisha yangu. Kwa hiyo nilikwenda nilifanya kazi miaka kadhaa kama miaka 5 hivi nilikuwa nipo kwenye system ya serikali. Lakini ndiyo mwalimu.
Mwalimu.
Lakini kwa wakati huo shuleni kule nakumbuka walinipatia somo, nilikuwa zaidi nafundisha history, nifundishe history. Kwa hiyo wakawa, kwa sababu ilikuwa inashindikana kufundisha somo la IT kwa sababu kwanza wenyewe walikuwa wanasema hakuna vifaa, pia hakuna mazingira, pia yani lile somo ni kama walikuwa yani bado yani ule mwamko kuona kwamba huku kuna fursa na kwenyewe bado yani halijazoeleka katika mazingira ya shuleni.
Wakati huo ulijigawa vipi sasa uendelee kufundisha history lakini lengo lako la kuwa IT lisitoke kichwani? Ulikuwa unajigawa vipi kuhakikisha naye usisahau?
Ndiyo, baada ya hapo sasa ilikuwa nikipata mimi mwenyewe muda baada sasa ya kazi, mimi mwenyewe sasa nafanya kazi zangu mimi mwenyewe. Ndio taratibu ikaanza hii wazo hili la kuanzisha Zaina Foundation. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2017 nilipata nafasi, ilikuwa kuna shirika fulani la Wamarekani, wametoka Marekani, walikuwa wanatafuta wanawake East Africa yote, kila nchi wanachukua mwanamke mmoja mmoja. Tunakutana kule Kampala, tunafanya warsha ya wiki moja kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi kwenye sekta ya masuala ya IT. Unapoanzisha shirika la lisilo la kiserikali, sehemu kubwa sana unategemea misaada kutoka kwa wafadhili ambao wako nje ya Tanzania. Kwa hiyo lile shirika sasa ambalo lilitujengea uwezo kwa muda wa wiki moja, kwa hiyo lile ndo likaanza kutuunganisha na wadau mbalimbali ili waweze kutupa support ili tuweze kufikia yale malengo ambayo yani maana yake kwamba tusiiache hii kazi ya IT. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasaidia, hasa hasa wanawake. Fursa ziko nyingi kwa sababu wanawake ni wachache sana kwenye masuala ya IT.
Namzungumzia Zaituni ambaye ni Zaina Foundation, ameitengeneza vile ni wewe na umeenda kusoma kama mwanamke. Ulikuwa unasoma kwa manufaa yako mwenyewe binafsi ili uendelee upate ajira, uondekana dimbwi la umaskini, au ndani ya kusoma kuna jinsi gani ya kumkomboa mtoto wa kike na mwanamke?
Ndiyo. Lengo langu kubwa wakati nasoma ilikuwa nisome ili baadaye niweze kuja kusimama Mimi kama mwanamke, mimi kama mimi niweze kusaidia wanawake wengine. Lakini pia nitakapokuwa naweza kusaidia wanawake wengine, na mimi nitakuwa nimeondokana na umaskini. Na maana nitakuwa nimejikwamua mpaka naweza kusaidia na wengine. Kwa hiyo sasa nilikuwa nasoma kwa kweli ni juhudi, kwa juhudi sana. Na kila kitu ukiweka juhudi lazima utafanikiwa. Kwa hiyo juhudi ni kitu cha muhimu sana kwenye ukiwa unatafuta elimu ya aina yoyote ile. Na naamini kwamba hakuna elimu ambayo ni ya kike ama elimu ambayo ni ya kiume. Ukiamua tu ile kwamba nahitaji kusomea kitu fulani, unaweza, inawezekana. Ndiyo.
Ni kitu umekipata kwa wakati mgumu sana mpaka umemaliza shule, lakini ukasema sasa ndoto zako hazikuweza kuwa kama daktari, lakini umeweza kusomea masuala ya teknolojia.
Ndiyo.
Unadhani ni wakati gani sasa kwenye watoto wetu wa kike, ama hii elimu ni katika wakati gani mtoto aanze kusoma masuala mazima ya IT?
Ndiyo, asante sana ndugu mtangazaji. Masuala ya IT mtoto anatakiwa aanze kujifunza tangu anapozaliwa. Akishazaliwa tu pale, kuanzia wazazi wanavyokuwa wanamlea mtoto, kwa sababu unajua wenyewe wanasema kwamba mwalimu wa kwanza ni wazazi wako nyumbani, ndio walimu wako wa kwanza. Kwa hiyo na mtoto, kila mtoto anazaliwa na kipaji chake. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa watambue. Kwa hiyo mtoto anaweza kuwa labda yeye anapenda kitu fulani, lakini bado wazazi wanaweza kumuongoza mtoto kwenye kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo kuanzia zawadi ambazo tunawaletea watoto wetu, inabidi ziwe zawadi zenye maana kuwapeleka watoto kule kwenye ndoto zao zile ambazo wanazipenda. Kama mtoto anapenda kuwa IT, anza kumletea matoi ya kompyuta mtoto wako, unampa matoi ya kompyuta, kesho unampa nini keyboard, unamletea kimausi, unamletea waya waya zile za kompyuta, unamletea maiki, unamletea kamera.
Huyo ni mtoto wa kiume analetewa hizo, wa kike analetewa gamdoli,
Ndiyo, ni kweli ndugu mtangazaji, lakini zawadi zote hata wa kike unaweza kumletea zawadi hizo na atazipenda. Hiyo mtoto wa kike atazipenda. Sio lazima umletee mtoto wa nimeona jamii yetu sehemu kubwa sana watoto wa kiume ndio tunawaletea vitu kama hivyo. Kamera ataletewa mtoto wa kiume, ataletewa bunduki mtoto wa kiume, lakini mtoto wa kike ataletewa matoi labda ya kitana, kumuonyesha kwamba ataletewa matoi ya watoto, midoli ya watoto ile, kwamba ajifunze kulea watoto. Lakini hapana, hata mtoto wa kiume anaweza kunani kuwa anaweza kuletewa zawadi kama kamera, IT, kompyuta hivi ama gitaa, piano, analetewa ili ajifunze vitu mbalimbali vile vya ubunifu.
gitaa, piano.
Kwa hiyo hata wanawake wanaweza.
Na wazazi wana jukumu la kumwandaa mtoto kuwa na masuala ya IT.
Ndiyo,
Dunia ni kama kijiji, mwingine pale anayetazama na shida hii dunia kama kijiji wanaisema vipi?
ndiyo. Ni kweli dunia kama kijiji. Na siku hizi wanakwambia kwamba kwenye huu ulimwengu kila kitu kimeunganishwa. Yaani kila kitu kimeunganishwa, lakini kimeunganishwa kupitia nini? Kupitia teknolojia. Siku hizi upo Tanzania, lakini upo hapa Tanzania unaweza kuwa unawasiliana na mtu yuko Marekani na mnaonana kabisa. Lakini ili uwasiliane naye lazima uwe na ujuzi wa vile vifaa ambavyo vinatumika. Au uko Tanzania lakini unasoma shule ziko Marekani. Kwa hiyo lazima uwe na ujuzi wa kutumia jinsi wanavyokusaidia, labda fanya hiki, gusa hapa, fungua kitu hiki, alafu install namna hii, ama yani kuna namna wanakuelekeza. Kwa hiyo wakikuelekeza wewe ndio unakuwa sasa ukifuata yale maelekezo ina nanili, kila kitu kinawezekana. Ndio wanasema dunia kama kijiji, kwamba siku hizi popote ulipo una uwezo wa kuwa unawasiliana na mtu aliyoko mahali popote pale. Na biashara inaweza kuwa masomo, inaweza kuwa kampeni ya namna yoyote ile, kipindi hiki cha jarida la wanawake, ama kipindi chochote kile ambacho, ama masomo, kitu chochote kile, ama bidhaa mbalimbali kwa kutumia nini?
Na ukafanya biashara popote pale.
Kwa kutumia internet. Kwa hiyo internet inatuunganisha watu wote duniani kote, mahali popote, muda wowote.
Yaani sio lazima ukae sebleni uweze kuangalia ile TV anayotokea, lakini popote pale ulipo na hiyo internet.
Ndiyo,
Leo utakuja kutuambia tena umetuongezea jina lingine la kizungu gumu.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Tutashindwa tena kwenda kwenye, lakini kwenye simu yako ya kiganjani.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mwanamke mwenye majukumu mengi sana kwenye familia anasema, sasa huko kote mimi nitayaweza vipi? Hapa familia inaniangalia kila kitu, tena teknolojia nikijiingiza kule. Hawa watu wanaweza kuwa na akili kama hizo, wanaweza kuzimudu ama ugarama wake uko wapi? Tunamfanyaje huyu mwanamke tumlete katika uwiano na usawa wa kuwa wote tunaenda sambamba kwenye masuala ya teknolojia pamoja na wenzetu wa jinsi tofauti?
Ni kweli kwenye mambo ya IT, ni kweli kuna gharama fulani. Sio gharama kubwa sana, lakini kuna gharama. Kwa mfano, unahitaji kuwa na kompyuta, lazima ununue.
Kama hutumii kompyuta, unahitaji kuwa na simu hiyo ya kupangusa. Lazima uwe nayo.
Na wengi wanazo.
Ndio wanazo tayari. Kwa hiyo unaona kuna gharama ndio, ni kweli.
Kwa hiyo ni matumizi tu ndio hawajui jinsi ya kuitumia.
Kwa hiyo kingine unatakiwa uwe na internet. Tayari watu wengi sana wanajitahidi kuunganisha hizi internet kwa sababu
Internet ndio sisi tunaita bando.
bando, ehe, hilo bando hilo watu wanaunganisha, ambayo ndio internet, ndio mtandao wa Kiswahili.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo watu wengi sana tayari vifaa wanavyo na tuseme ule upatikanaji wa hiyo huduma tayari wanayo, lakini tatizo bado lipo kwenye elimu, jinsi ya kutumia kile kifaa ambacho tayari anacho. Kwa hiyo kwa kutumia vifaa vile vile ambavyo uko navyo, unaweza sasa ukafanya haya masuala ya IT, ukapata elimu mbalimbali na ukaweza kufika mbali kwa kutumia hapo hapo ulipo, kwa kuanzia na hicho hicho ulipo, na baadaye unaweza ukapata ufadhili baada ya kuwa umeshaonyesha nia wewe mwenyewe na umeshaonyesha juhudi zako wewe mwenyewe. Ndio tutaongea baadaye kwamba hata taasisi yetu ya Zaina Foundation tutaongea baadaye kwenye masuala ya kuempower wanawake.
Kumwezesha yule mwanamke, lakini mwanamke anayetutazama sasa hivi anataka kujua.
Ndio.
Kwa mfano mdogo tunaweza kusema huyu ni mwanamke anaye yuko nyumbani, ile simu yake ya mkononi inawezaje kumuongezea thamani ya maisha yake? Twende kwenye mfano halisi, kimfano ile naye aweze kuelewa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa mfano tayari una simu yako ile ya kiganjani ya kupangusa na tayari una bando lako. Tunaona sasa hivi watu wengi wana biashara, wana maduka yao, lakini hawana maduka ile tunasema hawana frame, yani ile kwamba yuko mahali fulani, lakini bidhaa anazo tu nyumbani kwake. Kwa hiyo duka lake ni pale kwenye ile simu yake ndio anaposti kwamba nina bidhaa hii na hii na hii, ni ukitaka kunitafuta nipigie namba hii, nitakuletea mpaka ulipo. Kwa hiyo sasa hivi kuna watu wengi tayari wamekuwa wanafanya hizo biashara na wanawafikia wateja wao bila wao kulipa gharama kubwa, labda kuwa na frame mahali fulani ama kuajiri watu wengi kwa ajili ya kuuza duka lako na kadhalika. Kwa hiyo ile ni teknolojia imemsababisha mtu uko nyumbani, wewe kama mwanamke unaendelea na majukumu yako labda ya kulea familia na majukumu mengine ya nyumbani, lakini wakati huo huo simu yako ile tu inakuwezesha wewe kufanya biashara yoyote ile na kumfikia mteja popote alipo kwa muda wowote. Na uzuri wa teknolojia ni kwamba haina muda. Yaani ndani ya masaa 24 yale, masaa 24 ya siku moja, unaweza kufanya biashara yako wakati wowote. Kwa sababu muda wowote mtu tu anakaa, anafungua simu yake, anaangalia bidhaa wakati wowote. Ni tofauti kwa mfano mtu una frame yako mahali fulani. Ikifika saa 1, saa 2 lazima ufunge, uondoke. Uende nyumbani ukapumzike mpaka kesho utafungua tena. Lakini kwenye internet ni muda wowote mtu akiingia tu, anaona bidhaa, anakuuliza uko mahali gani, kama amependa hiyo bidhaa, nahitaji uniletee, bei ni hii hapa. Kwa hiyo biashara inakuwa ni muda wowote ndani ya masaa 24, hakuna muda.
Tumeona hii mitandao, wewe ni mtaalamu wetu wa IT, hebu tuambie, kwa sababu pia tumeona mpaka watoto wadogo wanatumia, mpaka vitu vya watoto vipo.
Ndio.
Nadhani kuna mipaka inayotakiwa kuwepo, lakini sisi tuko wazi zaidi, ili wewe unalizungumziaje?
Ndio. Ndio, ni kweli. Unajua kuna makundi mbalimbali na kuna uhitaji mbalimbali na pia kuna maadili kwamba tunasema ile maudhui ya mdada kama mimi ni tofauti na maudhui ya mtoto aliyoko chini ya miaka 18. Lakini pia vile vile ni tofauti na maudhui ya mtoto ambaye yuko chini ya miaka 10. Vile vile ni tofauti na maudhui ya mtoto ambaye yuko chini ya tunasema miaka 5 kwenda chini. Na mtu ambaye ni mkubwa zaidi labda wa miaka 18 kwenda juu anakuwa na mahitaji tofauti. Kwa hiyo mahitaji lazima yawe tofauti na kutokana na maudhui, pia kutokana na umri. Kwa mfano, kwenye system nyingi sana za teknolojia huku, haswa pia kwenye vifaa vyetu, tunashauriwa sana tuwe tunatumia password. Tunaona kwamba sasa hivi tuna watoto, labda una watoto wako nyumbani wanatumia simu yako. Sasa itakapokuwa ina password ile simu, mtoto wako kabla hajatumia hakikisha haijui hiyo password. Ili kabla hajatumia lazima atakuomba wewe. Mama nataka nitumie au dada nataka nitumie, utatoa password na ina maana pale utakuwa wewe unamuongoza kwamba anafanya nini. Kama anaangalia kitu cha kusoma, ni kweli anaangalia kitu cha kusoma, unakuwa uko naye karibu. Ni tofauti akiwa simu iko tu, anaweza tu kuichukua akafungua akatumia mwenyewe, huwezi ukajua atafungua nini. Anaweza kufungua sana sana, anaweza kufungua chochote kile ambacho yeye kikawa kisiwe na manufaa kwake kutokana na umri wake.
Na wana akili nyingi siku hizi hawa watoto.
Kwa hiyo ni vizuri, kwa mfano tutaongea baadaye kwenye elimu zetu ambazo tunatoa sisi, tunasisitiza sana hilo pia kwamba watu wasishare vifaa hivi, haswa haswa simu wasishare.
Yaani wasitumie kwa kushirikishana. Simu kama ni ya kwako, tumia wewe mwenyewe. Lakini kama kuna mtu mwingine anahitaji kuitumia, atumie kwa ridhaa yako. Ni lazima umpe ruhusa wewe ili aweze kuitumia.
Hayo ndio masuala ya teknolojia.
Ndiyo,
Ninaona ni ya muhimu sana.
ndiyo,
Je, kwenye syllabus, mitaala ya shuleni, hii elimu inatakiwa iwepo, na kama iwepo kwenye mitaala kabisa, ili tutoke na kina Zaituni wengine waliobobea tuwapate wengi zaidi, ianzie kwenye darasa la ngapi?
ndiyo, ndiyo. Ndiyo, kwa upande wa mitaala yetu inatakiwa ianzie kuanzia darasa la kwanza. Watoto wanatakiwa waanze kujifunza, na nafikiri serikali yetu inajitahidi sana katika hilo. Wana system, wameanzisha mfumo wa TEHAMA kwenye shule zote hizi, ipo mfumo wa TEHAMA, lakini tulivyofuatilia kwao, changamoto kubwa inakuwa ni miundombinu. Kwa kweli kuna shule ambazo ziko kijijini sana, hata umeme, hata kuwa na sola bado hizo huduma hazijafika. Lakini unakuta tayari labda wamepata msaada wa kompyuta, lakini hawawezi kutumia sababu hawana umeme, ama hawawezi kutumia tayari unakuta kompyuta wanayo, wengine umeme wanao, lakini wanakwambia hatuna, labda hatuna internet, hatuna kifaa cha kutupatia internet. Wengine unakuta kifaa wanacho cha internet, unakuta kompyuta wanazo, lakini bado wanakwambia hatuna labda pesa ile ya kuweza kununua bando, hatuna. Wengine pesa wanao ya bando, vifaa wanavyo, internet wanayo, lakini bado changamoto kwao inakuwa mwalimu au mtu wa kuweza kuwaonyesha hiki ni hiki na hapa unatakiwa ufanye hivi na hivi ili uweze kupata hii elimu, inakuwa ni shida.
Hawana mwalimu.
Kwa hiyo kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili.
Mimi nikushukuru sana kwa sababu umekuwa nami, tumeweza kuzungumza. Sijui kupata mwanamke amezungumzia masuala ya teknolojia, IT teknolojia, yani ni mtaalam, lakini wewe upo na nadhani wengi watatamani kuwa kama wewe. Unajua hata zamani kutamka lile jina teknolojia ilikuwa ni ngumu sana, na wengine wakwambia ni teke linalokujia. Hivyo hivyo kama unaona kutamka ile kompyuta mpakato, sio neno rahisi, ni neno gumu, lakini pole pole tu ndio tunaenda kwenye dunia ambayo ni kijiji.
Paka.
Mpenzi mtazamaji, hapo ulipo, ni matumaini yangu umeweza kujifunza mengi, lakini cha msingi zaidi umeelimika, kwa sababu dada Zaituni anakuambia hakuna masomo ya mwanaume ama hakuna masomo ya mwanamke. Tena anakuambia zaidi kwenye masuala mazima ya teknolojia, hakuna cha kusema umefaulu masomo yapi ama yapi. Kila mtu kwenye teknolojia, hicho kidogo ulichonacho kwenye masomo ya sayansi na kwenye masomo ya sanaa ukiyaunganisha pamoja, bora tu nafsi yako iseme ninaweza, nitafanya, na wewe unaweza kuwa mtaalamu wa teknolojia. Namshukuru sana dada Zaituni kwa kuwa nami, lakini nakushukuru wewe pia kwa kuwa nami kwenye kipindi hiki pamoja na wenzangu tulioandaa kipindi hiki. Naitwa Blandina Sembu. Kwa heri kwa sasa, tukutane wiki ijayo, kwani dada Zaituni atatupeleka masuala mazima ya kumlinda mwanamke na mwanamke atapata haki zake vipi wakati anatumia masuala ya digital security. Kwa heri kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.